Qad yajidu ahadu zawjaini fil akhari min as-sifati al-khilqiyati au al-khuluqiyati ma yakrahu, huenda akapata mwanandoa mmoja kwa mwanandoa mwenzake sifa ambayo kwamba itasababisha amchukie yule mwanandoa mwenzake, kama mfano kubadilika maumbile ya yule mke wake au kubadilika tabia ya yule mke wake. Kasurati ghadhabin, kama mfano kuwa ni mwanamke ambaye anakasirika kwa haraka, au qillati ihtimami bitajamuli, au akawa ni mwanamke ambaye ni mchache wa kuweza kujirembesha na kujiweka katika mandhari ambayo ni mazuri, au ghairi dhalik, au mengineyo yasiyokuwa hayo. Fala yatabaghadani lidhalik, wasikasirikiane na kuchukiana kwa sababu hizo. Bal alaihima bihadha alkhuluqi alkarimi, bali ni juu yao wanatakiwa wafungamane na waishi na hii tabia ambayo kwamba ni nzuri, ataghafuru bainahuma, tabia ambayo kwamba ya kusameheana baina ya wanandoa hao wawili. Ikhwata liman, ndugu zangu katika imani, wakati mwingine inaweza kutokea kwa yule mke wako ambaye kwamba uliyemuoa kwa upendo, kwa heshima, kwa taadhima, akaja akabadilika, ima kimaumbile au kitabia. Unatakiwa kama mwanamume uwe na uvumilivu katika jambo hilo. Kwa sababu gani? Wakati mwingine yule mwanamke hubadilika kimaumbile na kitabia, sio kupenda kwake, huwa kuna sababu maalumu ambayo kwamba imemtokea. Mfano, kuna baadhi ya wanawake wanapobeba mimba au ujauzito, mimba ile huwa inakuja na mambo tofauti tofauti. Mwanamke yule anapoibeba ile mimba, yawezekana katika tabia ambayo itabadilika kutoka kwake, awe na tabia ya kukuchukia wewe, awe na tabia ya kwamba kila akikuona anaona ni kama ameona shetani ameingia ndani ya nyumba. Sio kupenda kwake, ni kwa sababu ya lile joto la mimba ambayo ameibeba, na wewe ndiyo chanzo na sababu. Kwa sababu ya kukutana na yule mke wako kwenye tendo la ndoa, ndiyo akaenda kuibeba ile mimba ambayo leo inamsababishia mama aloibeba mimba ile kwenda kumchukia mume wake. Sasa wakati fulani huwa linamtokea mwanamke jambo kama hili, na yule ambaye asiyejielewa na kuyatafakari haya, wallahi inawezekana wakati mwingine mwanamume akamhukumu mke wake kwenda kumpa talaka kwa sababu ya kutokuelewa vitu kama hivi. Cha ajabu, anakuchukia wewe akaenda kumpenda ambaye ni shemeji yake, ambaye ni mdogo wako wewe wa kiume. Anapopika kile chakula hawezi kula mpaka yule ambaye ni ndugu yako, ambaye ni mdogo wako, aje akae na yeye ale, akiwa anamwangalia anafurahi, moyo wake umepigwa pasi. Sasa kwa mwanamume ambaye hana akili wala hafikirii, anaweza kusema hapa pana kitu. Iweje huyu mke wangu nimemuoa kwa upendo na heshima na taadhima, anakwenda kumpenda mdogo wangu mapenzi makali, mapenzi ambayo alikuwa anatakiwa anionyeshe mimi, leo anakwenda kumuonyesha mdogo wangu. Tatizo sio lake, tatizo ni ile mimba ambayo kwamba amekwenda kuibeba. Bali chuki yake inafikia kiwango kwenye kitanda ambacho ulichokinunua wewe kwa fedha zako, anaweza kukwambia sitaki nikuone ukilala. Kwa sababu gani? Jasho lako halipendi. Anapopata hisia na harufu ya jasho lako huwa anakereka. Unakwenda kulala chini, unakwenda kulala ukumbini kwenye kochi, na hilo litakwenda ndani ya miezi 9 mpaka azae.
Sasa je, utakwenda kumchukia mke wako kwa sababu ya kubadilika tabia? Mwanamke ambaye alikuwa ukienda kazini anakupigia simu, mume wangu ukirudi naomba uniletee keki. Leo cha ajabu kabadilisha, anakupigia simu, mume wangu ukirudi kutoka kazini pitia kwa mama fulani kanunue udongo. Watu wa Nairobi wanaita mawe. Badala ya keki leo anataka mawe awe anatafuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ile perfume ambayo ulikwenda naye akakuchagulia yeye mwenyewe, akakwambia mume wangu, hii harufu yake naipenda sana, ni nzuri. Leo cha ajabu kabeba ujauzito, perfume ile unapoiweka tu kwenye mavazi yako inakuwa ni kero na tabu. Anashika na kubana pua, anakufukuza, anakwambia unanuka, ondoka. Huyu ni mwanamke ambaye amebadilika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya joto la mimba, kwa sababu ya ile mimba ambayo kwamba ameibeba. Na hapa ndiyo utamfahamu mwanamume wa kweli ambaye anaweza kuwa na subra katika ndoa. Ikhwata al-iman, isifikie mahala baada ya kuwa mwanamke amebadilika katika hali hii, wewe ikawa unamchukia, utaki kumuona, wakati anahitaji upendo wako zaidi katika hali aliyokuwa nayo. Wacha hilo, yawezekana katika kubeba mimba tumbo lake likawa kubwa zaidi kuliko unavyotegemea. Mwanamke ambaye alikuwa ukimuona kwenye shepu ambayo kwamba ni ya figure 8, leo unamuona kabeba mlima mkubwa, akitembea hajulikani aenda au anarudi. Sasa usimchukie kwa sababu eti yule mwanamke amebadilika maumbile yake, itakuwa unakosea. Wakati ikiwa hisia zinakusukuma katika kumkasirikia yule mwanamke, moja kwa moja unatakiwa ukumbuke na uishi na hii tabia njema ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tabia gani? Ataghafuru bainahuma. Watu wanatakiwa wasameheane wanandoa wawili wanapokuwa wamekoseana, au kama kuna jambo ambalo mwanandoa mmoja linamchukiza mwenzake, basi awe na sifa ya kumsamehe.